Mimi naitwa Dr. Barnabas Weston Mtokambali, ndiye askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini, lakini pia ni rais wa makanisa ya Assemblies of God katika bara la Afrika na mjumbe wa halmashauri kuu wa kanisa la Assemblies of God duniani. Tumekuja hapa Arusha na tupo hapa Arusha kuanzia leo mpaka Jumapili tarehe 21 mwezi huu wa Julai kwa lengo la kuwa na kilele cha maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, lakini pia kuhitimisha kwa miaka 10 ya mavuno ya kanisa letu au utekelezaji wa dira ya maendeleo kwa miaka 10 kwa kanisa letu. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lilianza hapa nchini mwaka 1939 kule Igale, Mbeya. Na kwa hiyo mwaka huu tunatimiza miaka 80 kamili ya kuwepo kwetu hapa nchini. Na mwaka 2009 tulianza utekelezaji wa dira ya maendeleo ya kanisa ya miaka 10 ambao ulikuwa na lengo la kulikuza kanisa kiidadi ya makanisa, kiidadi ya washirika na kiidadi ya wachungaji. Na tumesafiri kwa miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo kwa hekima yake halmashauri kuu ya kanisa letu na baadaye kikao cha pili cha maamuzi tunaita baraza la waangalizi na baraza kuu la kanisa, mwaka jana mwezi wa 8 wakati wa baraza kuu pale Dodoma lilitamka kwamba mwaka huu uwe mwaka wa maadhimisho wa kutimiza miaka hiyo 80 ya uwepo wa kanisa hapa nchini na kutimiza hiyo miaka 10 ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya kanisa letu. Na mwongozo wa maadhimisho uliandaliwa, na ule mwongozo uliweka level 5 za maadhimisho au hatua 5 za maadhimisho. Hatua ya kwanza ni makanisa yetu yote nchi nzima ambayo sasa yapo 9986 yaweze kufanya sherehe za maadhimisho nchi nzima, na hiyo ilikuwa mwezi wa 4. Hatua ya pili ni sehemu zetu zote nchi nzima, na sehemu ni wilaya za kanisa, na tunazo sehemu 557 nchi nzima zifanye maadhimisho. Na sehemu ya tatu ni majimbo yetu yote nchi nzima, na sehemu zilifanya maadhimisho mwezi wa 4, amini mwezi wa 5, makanisa yalifanya maadhimisho mwezi wa 4, na majimbo yote nchi nzima yapatayo 69 nayo yafanye maadhimisho. Na majimbo haya yalifanya mwezi wa 5, na sehemu pia zilifanya mwezi wa 5. Na kisha phase 4 au hatua ya 4 ni majimbo yote nchi nzima nayo yafanye maadhimisho, na majimbo yote 69 yalifanya maadhimisho mwezi wa Juni, ambayo pia yalihusisha Vyuo vyetu vya Biblia. Hizi ni seminari ambazo tunapika watumishi wetu au tunatotoa au kuzalisha watumishi wetu, na seminari hizi ziko 8 na 7 kati ya hizo ndizo zilipaswa kufanya maadhimisho na zenyewe zikafanya maadhimisho. Sasa mwezi huu kwa mwongozo wa maadhimisho wa Julai ndiyo sasa climax au kilele cha maadhimisho yote, tunaita maadhimisho ya kitaifa. Na kwa hekima ya halmashauri kuu na baraza kuu ilichagua mkoa wa Arusha na jiji la Arusha ndilo liweze kuhost kilele cha maadhimisho haya ya kitaifa. Na maadhimisho haya yanaanza leo siku ya Jumatatu na tutaendelea mpaka siku ya Jumapili tarehe 21, na ndio maana tuko hapa. Sasa katika maadhimisho haya ya kitaifa kuna mambo kadhaa ambayo yatafanyika katika wiki hii yote mpaka tarehe 21. Kwanza, leo tunaweka jiwe la msingi wa jengo kubwa sana la kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Calvary Temple hapa Arusha. Hili ni kanisa la kwanza kwa kanda ya kaskazini, maana lilianza mwaka 1958. Na kanisa hili litakuwa kubwa, litakuwa linaweza kuchukua watu zaidi ya 3,000. Na pia leo hii usiku tunaanza kikao na kesho tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya kanisa ambacho kina wajumbe wanakaribia 100. Na kesho, siku ya Jumanne usiku tunaanza kikao cha baraza la waangalizi ambacho kitafanyika hapa jijini Arusha. Na hiki kikao cha baraza la waangalizi kina wajumbe 500, zaidi ya wajumbe 700, zaidi ya wajumbe 700, ambacho kinahusisha wakuu wa wilaya wa kanisa ambao tulisema viongozi wa sehemu kutoka nchi nzima. Na kuanzia Jumatano tunaanza tukio jingine kubwa sana ambapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Unajua, moja ya sababu kubwa ya kuwepo kwa Tanzania Assemblies of God hapa nchini ni kuwafanya watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Na katika maadhimisho haya katika ngazi zote tumekuwa na festivals za kuwafanya watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu, na maelfu ya watu wamekuja kwa Mungu kwa mara ya kwanza. Na kwa hiyo katika maadhimisho ya taifa tukaona tumwalike our partner, our friend, mshirika wenza na rafiki ambaye tumefanya naye kazi ya kuivuna Tanzania katika miaka hii yote 10, Mwinjilisti Johannes Amriza, ili aje ashirikiane nasi katika sherehe hizi. Na uwanja huu utaanza, mkutano huu utaanza Jumatano mpaka Jumapili katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Karume hapa mjini. Na baadaye nitamkaribisha Mwinjilisti Johannes Amriza aweze kuwasalimu na ataeleza zaidi jinsi mpango huu wa mkutano ulivyo, ambao pia ni sehemu ya sherehe ya miaka hii 10 na miaka 80 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na kipekee nimshukuru sana mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste hapa nchini ambayo Tanzania Assemblies of God ni mwanachama wa mkutano, ndugu yetu Askofu Muna na timu yake yote ya maandalizi kwa kazi kubwa waliofanya kushirikiana nasi katika kuandaa. Na nimshukuru mwenyekiti wa makanisa ya CPCT ya Kipentekoste hapa nchini, hapa Arusha, mkoa wa Arusha, Orosos, Wa kuratibu vema shughuli zote za maandalizi ya mkutano huu. Na tunatarajia maelfu ya watu watakuja, na katika mkutano huu wa Injili neno la Mungu litahubiriwa. Kutakuwa na uimbaji mzuri moto moto, kama mnavyoona waimbaji wa kimataifa wako hapa. Lakini pia kutakuwa na maombezi kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na mwinjilisti Johannes pamoja na mambo mengine, lakini atafanya mambo mengi sana ya kuigusa jamii kupitia huduma hii ya uinjilisti, kama kupeleka vifaa muhimu vya matumizi ya wanafunzi mashuleni. Kuna kalamu za kuandikia, madaftari ya kuandikia, tablets, kompyuta, gundi na vitu vingine vingi sana. Karibu shule 5 za msingi zitapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuna matibabu ya macho kwa watu wenye matatizo ya macho, madaktari bingwa wako hapa. Tulifanya kazi kama hii pale Morogoro, watu karibu wanakaribia 2000 walipata miwani na kutibiwa. Na pia kutakuwa na visima vya maji ambavyo vitazinduliwa, visima viwili vya maji. Lakini pia amekuja na wageni karibu 175 kutoka Ulaya, kutoka Amerika na nchi mbalimbali za bara la Afrika ambao watashirikiana nasi katika maadhimisho haya na katika mkutano huu. Jambo la pili jingine litakalokuwepo ni mkutano wa wachungaji wote wa Tanzania Assemblies of God. Tunatarajia wachungaji wasiopungua 6,000 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, nchi nzima, watakuja hapa. Kati ya wachungaji wetu zaidi ya 10,000 watakuja hapa na kuhudhuria conference hiyo. Na hii conference ya wachungaji wote tutaifanya pale Sheikh Amri Abeid Karume, amini samahani, tutaifanya conference ya wachungaji wote tutaifanya pale Arusha Technical College. Kama mnavyofahamu, Arusha sasa hatuna ukumbi unaoweza kuchukua watu 6,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunalazimika tu kutengeneza mahema na tutafanya hapo conference yetu. Na hii ni changamoto kwa jiji la Arusha kwamba sasa wakati tumefika tuwe na ukumbi mkubwa wa shughuli kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika conference hii ya wachungaji wote tutakuwa na rais wa makanisa ya Assemblies of God duniani, Dr. George Wood, atakuwa mnenaji kwa wachungaji. Pia tutakuwa na makamu rais wa makanisa ya Pentekoste yote duniani, Dr. David Wells kutoka Canada. Dr. George Wood anatoka Marekani, Dr. David Wells anatoka Canada. Atafundisha na kuhubiri. Na Wapentekoste wote duniani sasa hivi wanakaribia milioni 600. Huyu mwenyekiti wa Pentekoste wote, makamu mwenyekiti wa Pentekoste wote duniani atakuwepo hapa, Dr. David Wells. Pia tutakuwa na makamu mwenyekiti wa makanisa ya Assemblies of God Afrika Mashariki na visiwa vya Bahari ya Hindi, nchi 17, Dr. Philip Kitoto kutoka Kenya atakuwa anahubiri kwenye conference hiyo ya wachungaji. Na tutakuwa na katibu mkuu wa makanisa ya Assemblies of God duniani, Dr. Dominic Yeo kutoka Singapore. Atakuwa yeye pia ni askofu mkuu wa makanisa ya Assemblies of God Singapore. Atakuwa anahudumu, anafundisha wachungaji. Na tutakuwa na mwinjilisti wa kimataifa Johannes Amriza ambaye amehubiri katika nchi zaidi ya 70 hapa duniani. Atakuwa pia anahutubia na kuhubiri kwa wachungaji. Na mwenyekiti wa maandalizi haya ya conference ni mchungaji wetu Askofu Dr. Olososi. Na Siku ya Jumapili ndicho kitakuwa kilele kikuu cha maadhimisho haya, na siku ya Jumapili maadhimisho haya kitaifa yatafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume kuanzia saa 12 mpaka saa 7:30 mchana, na saa 12 mpaka saa 1 ndio muda wa kuingia uwanjani, na saa 1 kamili ndio maadhimisho yenyewe yataanza. Tunatarajia wa Assemblies of God mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini, zaidi ya 50,000 watakuja hapa kwenye jiji hili. Wasiwasi wangu ni kwamba uwanja ule ni mdogo, hautoshi. Kwa hiyo watu wengi watakuwa nje kuliko walio ndani. Hiyo ndio shida kubwa. Bado pia uwanja wa Arusha ni mdogo sana kulingana na haja na hali ya jiji la Arusha. Kwa hiyo changamoto nyingine sasa ya jiji la Arusha ni kujenga uwanja wa kisasa na kimataifa na mkubwa zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na tuna rais wa makanisa ya Assemblies of God duniani Dr. George Wood, na hawa wageni niliowataja watahudumu kwa upande wa kanisa, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atakuwa ni mgeni rasmi kutoka upande wa serikali, na kuna vyombo vya kitaifa ambavyo vitatangaza live hiyo sherehe, na tulitaka tuwe na ITV na Star TV, lakini ITV walisema hawatangazi habari za kidini, kwa hiyo tumepata Star TV, na kama mheshimiwa mwenyewe atakuwepo basi hatuna wasiwasi kwamba TBC nayo watatangaza, maana alipo mheshimiwa TBC lazima iwepo. Kwa hiyo tutakuwa na TBC na Star TV wanaonyesha live nchi nzima, na ninyi wote naamini mtakuwepo kuonyesha live, wanasema live streaming. Kwa hiyo watu wa dunia nzima wataweza kuona tokeo hili, na pale kwenye uwanja kutakuwa na mambo mengi ambayo tutafanya, na nisipreempt yote, nataka mje ninyi wenyewe ili muweze kuwa excited na yale yatakayotokea pale. Kwa hiyo baada ya ile sherehe tukimaliza saa 7:30, tumeandaa dhifa ya kitaifa ya maadhimisho ambayo tutafanyika Mount Meru Hotel. Na dhifa hii ya kitaifa itahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa wa kanisa. Maaskofu wote wa CPCT, the Council of Pentecostal Churches in Tanzania, wanakuja na wamethibitisha. Kwa hiyo makanisa yote ya Kipentekoste, maaskofu wao wakuu wanakuja na wao watakuwepo kwenye hiyo dhifa. Na lengo la dhifa hii ni kuwatambua watu mbalimbali ambao wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya kanisa hili katika miaka 80 na katika utekelezaji wa dira hii ya maendeleo wa miaka 10 ya kanisa letu, ambalo dira hii ya maendeleo ina kauli mbiu inasema miaka 10 ya mavuno, Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu, miaka 10 ya mavuno. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Na katika maadhimisho haya tuna kauli mbiu yetu pia. Tunasema miaka 80 ya kanisa, tunasema Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Halafu tunasema miaka 10 ya mavuno, kwa vile huu ni mwaka wa mwisho, tunasema tunamaliza kazi tuliyoianza. Kupitia kwenu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii ya kipekee kwanza kuwashukuru sana kwa ushirika wenu pamoja na kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwa miaka 10 mfululizo na hata katika maadhimisho haya. Tunashukuru sana kwa ushirika wenu. Kumekuwa na maadhimisho ngazi ya kanisa la mahali pamoja, ngazi ya section, ngazi ya jimbo, ngazi ya kurugenzi za idara taifa na vyuo vya Biblia.
Mmeona TV mbalimbali na redio mbalimbali na magazeti mbalimbali na mitandao mbalimbali imetoa maadhimisho haya, na nimekuwa napokea simu kutoka dunia nzima, na haya yasingetokea bila ninyi, bila ushirika wenu. Kwa hiyo asanteni sana. Mimi ni Manda, tunasema usegwi. Asanteni sana. Lakini pia kupitia kwenu naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Wanaarusha wote katika mkutano mkubwa wa Injili unaoanza Jumatano mpaka Jumapili. Come one and come all. Aje mtu mmoja na waje mje wote. Kutakuwa na ishara, maajabu na miujiza na matendo makuu ya Mungu katika uwanja ule. Lakini jambo la pili, kupitia kwenu niwaombe watu wote wa jiji la Arusha na mikoa yote ya kaskazini na Watanzania wote kwa ujumla, mje hapa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume siku ya Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 7:30. Tushirikiane pamoja kumtukuza Mungu kwa yale aliyoyafanya kwa kupitia kanisa la Tanzania Assemblies of God katika miaka 80 na miaka hii 10 ya mavuno. Na lengo kuu la maadhimisho haya, kwanza, lengo la kwanza la maadhimisho haya ni kumtukuza Mungu na kumpa Mungu utukufu na heshima kwa yale aliyoyafanya kwa kanisa lake. Lengo la pili ni kujenga umoja na mshikamano wa kanisa letu, kwa sababu tunaamini mahali penye umoja ndipo Mungu anaamuru baraka na hata uzima wa milele. Na lengo la tatu ni kumletea Mungu mavuno kwa kuwafanya watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu wao. Na lengo la nne ni kupraise and worship and sing and rejoice, ni kufurahi kwa yale ambayo Mungu ameyafanya. Mungu awabariki sana.
Chomoza, a hub of hope.